Matukio ya kimichezo yanayotokea wakati wote,
Hii ni klabu ya watu, people.
bila kusahau highlights za magoli ya kiufundi, maoni mbalimbali ya mashabiki.
Vote vile, ile ni Simba bwana.
Huyo ndo mpinzani wetu sisi.
Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kutizama video zetu zote. Asante.
Mimi nadhani kama lazima ufahamu kwamba timu 8 zinazoshiriki ni timu nzuri na zina uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo mechi ya jana kati ya Simba na Orlando Pirates ilikuwa mechi kubwa nzuri, zina ushindani mkubwa. Kwa hiyo tunajua kabisa Simba ikienda South Africa pia itabidi ifanye jitihada ili kuweza kuvuka ngwe hii.
Na unadhani wafanyaje sasa? Maana ndio wanaelekea kwenye mechi ya marejeano na mwalimu wao amelalamika kuona kwamba kuna vitu ambavyo havikuwa vizuri, na wewe una uzoefu mkubwa sana katika michuano hii ya vilabu barani Afrika.
Nimemsikia amelalamika in general, hakusema kitu gani kibaya ambacho amefanyiwa na Watanzania au Simba Sports Club katika mashindano haya ya CAF. Mashindano haya ya CAF huwa na sheria zake. Aidha timu mbili hizi kati ya Orlando Pirates na Simba wanakubaliana kama kila mmoja anajitegemea anapokwenda. Sasa kama kila mmoja anajitegemea anapokwenda, sasa sijui alitaka huduma gani nyingine apewe. Lakini kama ni kweli walikubaliana na Simba management kwamba wao wakifika hapa watalipiwa hoteli, watapewa transport, na wao Simba wakienda kule watafanyiwa hivyo hivyo, then labda inawezekana kuna hitilafu wameiona.
Maana inasemekana hata usafiri walipatiwa, lakini kutaka kuutumia usafiri, na hata hoteli waliokuwa wameandaliwa na Simba hawakutaka kwenda kwenye hoteli hiyo. Labda unadhani sasa kwa matamshi ambayo ameyatoa kocha wa Orlando tutarajie kisasi?
Inawezekana, lakini nataka nikuambie kwa uzoefu niliokuwa nao na kwa tabia ya Watanzania, hakuna timu yoyote huwa inafanya mambo hayo ya kipuuzi. Hata Yanga wanapowakilisha kitaifa wanafanya heshima nzuri kupokea timu na kuwaweka mahala pazuri, lakini kama walikataa ni wao wenyewe ndio walikataa, na huwa inatokea tabia ya hizi timu ambazo kidogo zina uwezo wa kifedha. Kwa hiyo mimi sishangai, nataka ni waon tu Simba kwamba niwaonye kwamba wasitegemee kupatiwa malazi na Orlando Pirates. Ni vizuri tutawatafuta hoteli wao wenyewe, na bahati nzuri hoteli za Afrika ya Kusini si za ghali kama kwetu. Kwa hiyo mimi nashauri wajitegemee kwa kila jambo, kwa sababu mpira huu sasa hivi hatua waliofikia ni ngumu sana.
Haya maneno ya Alhaji Ismail Aden Rage, mwenyekiti wa zamani wa Simba Sports Club. Mechi ya